Utakapofika wakati wa uchaguzi wa serikali za mtaa mwishoni mwa mwaka huu, wana CCM katika ngazi zote wahakikishe wanatupa wagombea waadilifu, watupe wagombea wanaoheshimu watu, watupe wagombea ambao wako tayari kutumikia wananchi. Na nawaomba wananchi, tutakapowaletea wagombea hao, tunaomba muwachague wote ili tuendeleze kazi ya kujenga nchi yetu. Kila mtu na kila taasisi inafanya kazi vizuri katika eneo iliyozoea. Kila watu na kila taasisi inafanya kazi vizuri katika eneo ililozoea. Kwa mfano, fundi cherehani ambaye amekuwa fundi cherehani kwa miaka 15, maana yake ni kwamba uwezo wake wa ufundi cherehani hauwezi kupimanishwa na mtu ambaye hana uzoefu. Uongo kweli? Na fundi wa ujenzi wa nyumba ambaye amekuwa fundi kwa miaka 40 hawezi kufananishwa na mwingine. Lakini kila mtu anakuwa na ujuzi kwa eneo ambalo amekuwa anafanyia kazi. Sawa sawa. CCM imekuwa madarakani tangu mwaka 77, ina uzoefu wa kuongoza, ina uzoefu wa kuleta maendeleo, na imejithibitisha kwa vitendo kwamba inajali maendeleo ya Watanzania. Na vyama vya upinzani vimekuwepo tangu mwaka 92, vimethibitisha kwa vitendo kwamba vina uwezo mkubwa wa kufanya kazi ya upinzani. Kwa muendelee kuwapa heshima hiyo ya kuendelea kuwa wapinzani wetu, kwa sababu ni kazi wanaoiweza bila mashaka yoyote. Ni kazi wanaoiweza bila mashaka, wanaifanya vizuri mno, na mkiwapa kazi nyingine itawashinda. Kwa hiyo kila inapotokea nafasi ya kupiga kura, kumbukeni wapinzani ni wazuri kuendelea kuwa wapinzani, na CCM ni wazuri kuendelea kuongoza nchi. Kila mmoja mpe nafasi kwa uzoefu, kila mmoja mpe nafasi kwa uzoefu.